Ukipanda ulingoni hatimaye mwaka 2024 Januari unakwenda kupiga pambano. Maandalizi binafsi yamekamilika kiasi gani? Na umekaa muda mrefu bila kucheza, nini ambacho wadau wa mchezo wa masumbwi wakutegemea?
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa kweli watu wamestahimili kwa muda mrefu, wamekuwa wana hamu na mimi. Nimekuwa nikitukanwa sana kwenye DM kwamba watu wanapigana, watu wengine hawafurahii michezo ya maboksa wanaoiona, na badala yake kila mtu ana hamu ya kuona lini narudi ulingoni na maswali kama hayo. Lakini haikuwa ndani ya uwezo wangu kujibu kila mtu, lakini nafikiri hii ndio njia pekee inaweza kufikia watu wote. Nashukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na Wazanzibari wote ambao shauku na hamu yao kwa muda mrefu imekuwa wanione nikifanya event moja kwao. Binafsi na mimi nimewahi kujiwazia pakubwa siku moja nitokee kule nifanye jambo kubwa na adhimu sana. Nimekuwa miongoni mwa watu waliokuwa wakiupigania uhuru wa maboksa wa Zanzibar na wao wapate nafasi ya kupigana, na wakati ule nilihangaika sana na Mheshimiwa Waziri wa Michezo Tabia Mwita pamoja na RC Ayub. Nilikuwa na ndugu yangu mmoja anaitwa Ahmad Salum. Ilikuwa lengo ni kuipambania hii tasnia na kuona siku moja unapatikana uhuru wa maboksa wa Zanzibar na wao kuwa na mamlaka na uwanja wao kucheza katika viwanja vyao. Lakini pia ilikuwa ni ahadi yangu katika serikali, kama wangelipitisha lile, ningekuwa mmoja ya mpiganaji ambaye ningejitoa hata kama ni bure bila ya malipo, lakini kufanya pambano la hisani katika kuonyesha Mheshimiwa Rais maamuzi aliyochukua ni rafiki sana, lakini pia boxing ina ladha kiasi gani. Lakini walini overtake watu wakalichukua hilo jambo kwa kuona kama ningepata nafasi sana au ningezungumzwa sana, wakalifanya wao. Lakini kuna vitu unaweza ukavinunua ila huwezi kununua mapenzi ya mtu kwenye mioyo ya watu. Kwa hiyo bado kiu ya Wazanzibari iko kwangu mimi, na nashukuru kwa kunipa nafasi, kwa kuniamini, lakini naamini sitawaangusha kwa sababu pia wakati wote wa ukimya wangu sijawahi kuacha mazoezi, sijawahi kukaa kimya, sijawahi kukata tamaa. Kwa hivyo nafikiri ni wakati mzuri wa mimi na wao kuonyesha kitu kizuri ambacho walikuwa wakikisubiri kwa muda mrefu zaidi.
Haukupenda kuona ambacho ulikuwa unakitamani kwa muda mrefu kuwa mtu wa kwanza kufanya mchezo wa masumbwi Zanzibar uruhusiwe kuchezwa na watu wengine kupata nafasi hiyo, haukupenda?
Nilitamani iwe hivyo, lakini kuna watu walilibeba hilo likawa la kwao, na sikuona haja ya kushindana kwa sababu halijakata kiu na dhamira ya watu waliokuwa nayo, na ndio maana bado hamu ya Wazanzibari ni mimi kwenda kufanya jambo. Kwa hivyo bado najiona ni mpya kutokana pia heshima ya uwanja unaokwenda kuzinduliwa ni kubwa zaidi ya kila kitu. Kwa hivyo nafikiri bado sijachelewa. Man yafali lima yuridu bwana, Mwenyezi Mungu ndio mpangaji wa kila analolitaka. Kwa hiyo mama yangu Bi Fatuma kabla Mwenyezi Mungu hajamchukua, aliwahi kuniambia, Hassan, hautapata tabu kwenye maisha yako na hakuna vita vitakushinda kama utaamua kupigana kweli. Siku moja nilichukuliwa kwenye dua na Sheikh Said. Kuna dua kubwa kubwa zinafanyika mara kwa mara, na katika kila dua ambazo zinafanyika maombi yangu makubwa ni kumwambia Mwenyezi Mungu, kila wanaoniombea ni wanaofanya swala kwa niaba yangu ili nikome au nione wao wakome zaidi ya nitakavyokoma mimi. Kwa hivyo nabaki katika misimamo ya subra na imani, lakini nafikiri kila ambaye anatangaza vita na mimi yeye atavipata mara mbili zaidi ambavyo anaviomba vile kwangu. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi, nashukuru Wazanzibari kwa kunipa hii platform, na nafikiri na kila sababu ya kufanya jambo kubwa sana hiyo siku na kuonyesha uwezo wangu umekuwa kiasi gani katika ulingo.
Hassan, kwa mwaka uliisha mwaka 2023.
Diego, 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 tulia. Hassan, fight yako ya kwanza Zanzibar, kile ambacho kwa unakitamani kukifanya kinaenda kufanyika. Pinzani wako na mtazamaji na Wazanzibar watarajii nini katika pambano hilo?
Mimi bwana, kusema ukweli nimejiandaa sana, na katika kitu ambacho hawatokuja kunisikia nacho washabiki zangu ni kusema kuwa sijawahi kusoma mchezo wa mpinzani wangu. Hiyo ni lawama ambayo hawataisikia mpaka wanaingia kaburini, kwa sababu mimi nakwenda ulingoni na kupigana kulingana na mtu vile alivyo. Siendi kwa sababu nilimtegemea atapigana hivi akaja hivi ndio mechi ikawa ngumu. Kwa hivyo nafikiri na maandalizi ya muda mrefu na uhitaji wa muda mrefu katika moyo wangu. Sioni kama kuna kitu hakitakuwa sawa. Itokee tu mambo ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni michezo, chochote kinaweza kutokea, lakini nimejiandaa kufanya makubwa na mazuri zaidi.
Matamanio yako ya fight hii kuwa ya ubingwa, Wazi kwa Wazanzibari na Watanzania.
Lazima iwe ya ubingwa kwa hali zozote zile, kwa sababu ni kitu ambacho nimeshakiamua kukifanya na tumekuwa kwenye industry muda mrefu, na hiyo mikanda naofikiria kuchezea ni mikanda ambayo haijawahi kuchezewa hapa. Kwa hiyo ni ngumu kushawishi promoter yoyote afanye. Kwa hivyo ima afanye promoter au nitafanya mwenyewe kwa gharama zangu, lakini lazima mkanda uchezwe.
Okay, kwenye upande wa mpinzani this time umeshiriki kwenye kupatikana kwake?
Inshallah. Kwa kawaida mikanda yenye nafasi kubwa hauchagui unataka ucheze na nani. Wale wenye mikanda wenyewe ndio wana vigezo vya watu wanaotaka ucheze nao. Kwa hiyo wao ndio wanasema huyu anafaa, huyu hafai. Kwa hiyo watakaokuwa wamempitisha wanaweza wakakuletea listi ya maboksa watano au saba. Kwa hiyo katika saba au watano wewe utaangalia yupi unayeweza kumudu kutokana na ofa ya uwezo wako wa kifedha, ndo ambaye utaenda naye. Kama yupo nje ya bajeti yako maana yake hautaweza. Kwa hiyo hilo nafikiri ni jukumu la promoter, sio jukumu langu. Lakini mimi kama mchezaji nafikiri kwa mwaka huu 2024 ni kuhakikisha nikipata nafasi hiyo kwa gharama yoyote naweza kuhold hiyo title. Kwa hiyo mambo mengine nafikiri
Champezi hapo kwenye records umempita mpinzani wako mbali sana. Kwa hicho naamini nini kwenye records katika boxing?
mimi hapa sijasema chochote katika hilo. Wao ndo waamuzi ikiwa tutafika huko. Kwa hiyo mimi nitaridhika kutokana na kitakachopangwa, kwa sababu inabidi nifuate procedure za watu kutokana sinataka kufika bana.